Yes, ni mimi ndio Elima.
Elima mchawi,
Wewe kaka, umetumwa au?
wewe si ndio uliyempa dawa mke wangu aje niroge?
Yaani sikuelewi.
Kwa kuwa kinywa hiki unakitumia kuchonganisha ndoa za watu, unataka watengane. Kuanzia saa hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mdomo huo hautanena kwa muda.
Baba, mfalme amani, naomba umsamehe hata mama yangu kwa kuwa alinidanganya. Baba, msamehe kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema. Baba, naomba umsamehe mama yangu kwa kuwa alinidanganya. Baba, naomba umsamehe. Baba, naomba watu waachilie. Naomba yule baba awe ananipenda na anilee katika njia ya kukupendeza wewe.
Hey, wifi, karibu.
Asante za kwako.
Jamani, salama, karibu.
Asante.
Karibu wifi yangu.
Asante.
Niambie wifi yangu, vipi mnaendeleaje huko nyumbani?
Si mwenzangu, tunaendelea kama unavyojua. Kwa kweli wifi, ninavyokuambia nimeshayakoroga. Sijui hata nafanya nini. Sina hata cha kufanya.
Aisee, pole.
Asante.
Tena, pole sana.
Asante.
Lakini nikwambie kitu wifi,
Niambie.
kwenye maisha bwana, haihitajiki kumsikiliza sana rafiki. Sio kila anachokushauri rafiki yako ukakifuatisha na ukaenda kukifanyia kazi kwa mume wako. Sawa? Wifi, mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Na.
Achana na marafiki wote wapumbavu wanaokushauri mambo ya kipumbavu. Sawa?
Sawa.
Hata hivyo wifi, mimi nilikuwa najiandaa kutoka. Naelekea mtaani kushuhudia nyumba kwa nyumba, kushuhudia neno la Mungu. Sijui tunaweza tukaongozana.
Hapana wifi yangu, kusema kweli. Mimi hapa nilipo nimelikoroga. Nenda zangu tu nyumbani. Siendi kokote unavyoniona hapa.
Sawa, pole lakini.
Asante. Haya wifi, mimi naenda.
Sawa, ubarikiwe sana.
Charles, Yesu alisema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Naam.
Kila mtu ni mzuri kwa wakati wake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nimekubali kukulea, nitakutunza. Utafika pale ambapo Mungu amekusudia ufike. Sitaangalia umetokea wapi, sitayahesabu makosa, wala sitakumbuka mambo ya kale yaliyopita. Najua Mungu atatenda jambo jipya, litachipuka na tutalijua. Na usijikatie tamaa, wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa muhimu sana. Ndio maana umepitia mapito haya, umepitia vita kwa sababu ya ukuu ulioko ndani yako. Unanielewa? Nitakutunza mwanangu, kwa kadri ya neema ambayo Mungu atanijalia, nitakulea. Uwe na amani. Baba Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nakushukuru Yesu kwa neema hii.
Mungu uliyejaa hekima, Bwana Yesu Kristo, naomba unipe hekima ya kumlea huyu mtoto. Nipe nguvu na uwezo, nimsimamie, nimlee katika njia inayompasa, njia ya kusudi lako, afike pale kwenye hatima iliyotukuka ambayo umemkusudia. Nisije nikamchokoza akakata tamaa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Amen.
Sasa kama nilivyokuambia, umenisikia? Nenda kaitumia dawa vizuri, utapata nafuu. Fuata masharti.
Stella, naomba unijibu hili swali. Umeokoka kweli? Na dawa ulizokuwa umeleta ni za nini? Nia yako ilikuwa ni nini hasa?
Nia yangu ilikuwa sio mbaya.
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa tu nimekupa ile kila nitachoongea wewe unanisikiliza.
Yaani wewe ndio uwe kichwa.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. He, ni mabubu. Poleni. Ila msaada uko kwa Yesu. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 11 mstari 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo basi msaada upo kwa Yesu.
Sasa nisikilize. Kama kweli umeokoka, unamwamini Yesu, baki kwenye njia ya Yesu. Ukitaka kumtumikia shetani, nenda mazima kwa shetani. Ni heri kuwa moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Usiwe vuguvugu, maana aliye vuguvugu atatapikwa. Vuguvugu siku zote anatapikwa. Stella, hakuna silaha yoyote itafanyika kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo ikafanikiwa. Kila silaha inayofanyika juu yake haiwezi kufanikiwa katu katu. Hata kama ungeenda kwa Lucifer mwenyewe, mathalan ninaye Yesu, huwezi kufanikiwa kwa neno lolote. Huwezi, huwezi. Stella, unataka kukaa na mimi? Fuata mambo yafuatayo. Tii mambo yafuatayo. Usienende katika shauri la wasio haki. Huyo rafiki yako huyo achana naye. Mwana kulitafuta mwana kulipata, alichokuwa nakitafuta amekipata. Alafu usifate njia ya wakosaji.
Na usikae barazani pa wenye mzaha. Tafakari sheria ya Mungu, tafakari neno la Mungu, fata njia ya Mungu, utaijenga nyumba yako. Lakini ukiwa unageuza masikio yako kushoto, kulia, wapi, mbele, nyuma, unasikiliza watu, unasikiliza watu, utavunja nyumba yako. Nimekubali kumlea mtoto wako, usije ukaharibu tena, usije ukatenda dhambi tena. Unanisikia? Umenielewa?
Nakuelewa.
Hauna dawa yoyote uliyoiweka humu ndani?
Hapana, hamna.
Niangalie. Una uhakika? Niletee chakula.